Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa kanda yetu ya Tanga, Jaji Latifa Mansur, Mheshimiwa Katibu wa Tume Profesa Elisante Ole Gabriel, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Tume ya Utumishi wa Mahakama imeundwa na ibara ya 112 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na majukumu yake yameainishwa katika ibara ya 113 ibara ndogo ya kwanza yakisomwa sambamba na kifungu cha 29 cha sheria ya uendeshaji wa mahakama, sheria namba 4 ya 2011. Na kwa maana hiyo tume ni chombo mahususi cha kikatiba ambacho kimepewa jukumu kubwa la kusimamia uendeshaji wa mahakama ya Tanzania. Sasa mojawapo wa mikakati ya tume ni kufahamu hali halisi ya utendaji kazi wa mahakama ya Tanzania, na katika kufanikisha hilo tume inafanya ziara katika mikoa mbalimbali, na ziara hizi pamoja na kuiwezesha tume kufuatilia utendaji kazi zinaiwezesha kutoa elimu kwa umma kupitia wadau muhimu wa katika mfumo wetu wa utoaji haki kama vile polisi, magereza, ofisi ya mwendesha mashtaka, wale wanaotusaidia katika huduma za probation na kadhalika. Sasa katika kutekeleza jukumu hili la kufanya ziara za ufuatiliaji, tume imefanya ziara katika mikoa ya Pwani, Morogoro na Tanga kuanzia tarehe 7 hadi leo tarehe 11 mwezi Machi mwaka huu 2022. Madhumuni ya hizi ziara tunazofanya ni kama matano. Madhumuni yake, la kwanza kabisa ni kuona hali halisi ya utekelezaji wa majukumu ya mahakama kwa lengo la kupata uelewa ambao utaisaidia tume wakati inafanya vikao vyake na kufanya maamuzi izingatie hali halisi ya eneo husika. Kwa hiyo ni muhimu tume kufahamu hali halisi ilivyo katika wilaya, katika mkoa na taifa zima la Watanzania. Lakini lengo la pili ni kukutana na wajumbe wa kamati za maadili za mkoa husika ambao unakuwa umefanyiwa ziara, pamoja na wale wajumbe wa kamati za wilaya katika huo mkoa husika. Sasa katika hivi vikao ambavyo tunafanya, kwa mfano jana tumefanya kikao hapa Tanga cha kamati ya maadili iliyoongozwa na mkuu wa mkoa wa Tanga, kamati ya maadili ya mkoa na wajumbe wake, lakini pia kulikuwa na kamati za maadili za wilaya ambazo ziliongozwa na wakuu wa wilaya ambao ndio wenye viti wa kamati hizo. Na katika kikao kama hicho tunatoa elimu kwa wajumbe wa kamati, lakini pia tunashauriana na kupata uzoefu wao katika utekelezaji wa majukumu ya hizi kamati za maadili. Na kamati hizi ni muhimu kwa sababu kamati za maadili zinasimamia nidhamu ya mahakimu walio katika mahakama za hakimu mkazi na mahakama ya wilaya na pia zile mahakama za mwanzo. Mahakama za mwanzo ni muhimu zaidi kwa sababu zinasimamia mashauri 70% ya mashauri yote nchini. Lengo la tatu la ziara zetu ni kukutana na watumishi wa mahakama kwa lengo la kusikiliza maoni yao, kusikiliza changamoto na mafanikio walionayo kwa nia ya kuboresha utendaji kazi wa mahakama kwa ujumla. Lengo la nne ni kwamba huwa tunafanya hizi ziara ili kupokea taarifa za utekelezaji wa majukumu ya mahakama ndani ya mkoa. Na jana kwa mfano hapa Tanga tulipata taarifa hiyo toka kwa Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, Jaji Mansur, na ikatueleza utekelezaji umefanyika kiasi gani, mashauri yaliyosikilizwa, mashauri ambayo bado hayajasikilizwa, changamoto na mafanikio, lakini pia matarajio ya siku zijazo ya mkoa na kanda ya Tanga. Lakini mwisho, ziara hizi zinatuwezesha kutembelea miradi Ya miradi mbalimbali ambayo mahakama inatekeleza chini ya mpango mkakati wake, na miradi hiyo inahusisha uboreshaji wa huduma zetu za mahakama, lakini pia uboreshaji wa miundombinu ya mahakama. Jana tulipata fursa katika kutekeleza hili kutembelea mradi wa ujenzi wa mahakama ya wilaya ya Mkinga, na tulivyokuwa Morogoro tulipata fursa ya kutembelea ujenzi wa mahakama ya wilaya ya Mvomero. Mahakama zote hizi tunatarajia zitakamilika ifikapo tarehe 30 mwezi wa 4, siku 49 kuanzia leo. Na hizi mahakama ni sambamba na mahakama nyingine ya Gairo ambayo kwa taarifa tulizopokea kwenye ziara yetu nayo inaendelea vizuri na ujenzi. Sasa mambo yaliyojiri katika ziara hii ya mikoa mitatu ni kwamba tumefanikiwa kupata maoni, ushauri na kufikisha elimu iliyokusudiwa. Na kuna mambo kadhaa yamejitokeza, yako mengi, lakini nieleze mambo yafuatayo kwa uchache tu. Kwa mfano, kuna jambo lililojitokeza la mrundikano wa mahabusu kwenye magereza. Magereza ni wadau wetu wakuu, lakini wanakabiliwa na mrundikano wa mahabusu, na suala hili limejitokeza kwenye mikoa yote mitatu tuliyotembelea, na imeonekana kwamba wakati mahakama inafanya jitihada za kuboresha huduma zake na kujenga mahakama, ni vizuri maboresho hayo ya mahakama yakaenda sambamba na wadau wengine, kwa mfano magereza nao kuwezeshwa ili waweze kujenga magereza kwenye wilaya ambazo hazina magereza kwa ajili ya kukidhi mahitaji yaliyopo. Kwa mfano, tumeambiwa gereza la wilaya ya Kilosa liko katika utaratibu wa ujenzi, lakini kuna maeneo mengine, kuna wilaya zingine pia hazina magereza. Kwa hiyo harakati hizo za ujenzi inabidi zifanyike, jitihada za ujenzi inabidi zifanyike. Lakini kwenye suala hili la mrundikano wa magereza, viongozi wa dini ambao tumekutana nao katika mikoa yote mitatu kama sehemu ya wadau wamesisitiza kwamba ni vyema nao washirikishwe kikamilifu katika mnyororo wa utoaji haki kwa ajili ya kusaidia uboreshaji wa maadili yetu sisi wa Tanzania. Na imani yao ni kwamba na sisi kama tume tuna afiki kwamba jamii yenye maadili bora na thabiti ni hatua muhimu katika kufikia kupunguza kesi ambazo zinapelekwa mahakamani. Jambo jingine lililojitokeza ni kuhusu maboresho ya mahakama. Kuna taarifa na elimu mbalimbali kuhusiana na maboresho ya mahakama, na tulipata fursa ya kueleza maboresho makubwa yanayofanywa na mahakama na yanayotarajia kufanywa angalau kwa kipindi hadi cha kufikia mwaka 2025. Pamoja na maendeleo haya, ilionekana kwamba wananchi ambao kimsingi wananchi wa Tanzania ni wadau wetu wa kwanza wakubwa, bahati mbaya hawakuwa wanayafahamu maboresho yanayofanyika na yanayotarajiwa kufanyika. Sasa wadau tuliokutana nao wameshauri kuwa sisi viongozi mbalimbali wa mahakama na hata wale wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano na serikali ya Jamhuri ya Muungano wasaidie kuelimisha umma katika suala hili muhimu. Sisi upande wetu wa mahakama tutaendelea kuwaelimisha kwenye hatua mbalimbali, kwa mfano kwenye kila tunapofanya sherehe za mwaka za wiki ya sheria na siku ya sheria, tutatumia fursa kueleza masuala haya ya maboresho. Lakini pia sekretariat ya tume ikipata nafasi itakuwa inatoa elimu kwa makundi mbalimbali yenye kwa nia ya kutoa elimu na taarifa kuhusiana na maboresho ya mahakama. Na pia kitengo chetu cha habari Cha mahakama kitaendelea kutoa habari redioni, kwa njia za redio, kwa njia za mtandao na kwa njia za machapisho ili kufikisha taarifa ya haya maboresho muhimu. Pia wakati wa wiki ya sheria tulizungumza sana matumizi ya TEHAMA mahakamani kwa lengo la kuboresha huduma. Jambo hili pia limejitokeza kwenye ziara zetu, na bahati nzuri wadau tuliokutana nao wamefahamu hatua iliyopigwa na wameipongeza sana mahakama kwenye matumizi ya TEHAMA na kwamba wanatambua mchango mkubwa wa TEHAMA katika suala zima la utoaji haki, kwa vile matumizi ya TEHAMA yamewezesha usikilizwaji wa mashauri na pia yamewezesha wahusika wale wadawa katika mashauri yao kuweza kupata nakala za hukumu kwa urahisi zaidi. TEHAMA ndiyo ilituwezesha kusikiliza mashauri mengi wakati ule wa uviko, ugonjwa wa mlipuko wa uviko 19, ambapo haikuwa rahisi wenzetu kutoka magereza, mahabusu kutoka magereza na warufani kutoka magereza kutumia TEHAMA. Mashauri mengi yalisikilizwa na kutolewa uamuzi kwa njia ya mtandao. Lakini sambamba na matumizi ya TEHAMA pia mahakama imeweka mpango wa kupokea malalamiko na maoni. Kwa vile tunaamini wajibu wetu ni kushughulikia malalamiko, lakini pia kupokea maoni. Sasa tumeweka utaratibu wa kutumia mtandao ili kurahisisha zaidi wananchi kutoa na kuwasilisha maoni yao au malalamiko. Sasa tumeanzisha kituo cha kupokea maoni hayo, kwa Kiingereza kinaitwa call center. Hii call center inafanya kazi masaa 24, siku 7 kwa wiki, wiki 52 kwa mwaka. Manake ni kwamba toka kilipofunguliwa hakijafungwa na hakitafungwa. Kwa hiyo kituo hiki mtu mwenye maoni au kero au malalamiko anaweza kuwasilisha kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni mawasiliano ya simu. Namba ya kituo hiki ni 0752 500 400. Ninarudia 0752 500 400. Lakini pia kwa mawasiliano ya barua pepe, unaweza kuwasiliana kwa kuwasilisha barua pepe kupitia anwani ifuatayo: maoni@judiciary.go.tz. Sasa kwa Kiswahili chake labda niseme maoni @judiciary.go.tz. Lakini pia kuna tovuti ya mahakama ambao unaweza ukatumia tovuti kuingia kwenye tovuti na kuperuzi na kuona namna ya kuwasilisha maoni. Sasa tovuti ya mahakama ni www.judiciary.go.tz, www.judiciary.go.tz. Sasa lingine, baada ya kuyataja hayo mawili, jambo jingine la muhimu ni upungufu wa watumishi wa mahakama. Hili limejitokeza mikoa yote mitatu tuliyotembelea, na kimsingi linatokana na sura nzima ya upungufu katika mahakama ya Tanzania. Suala la upungufu wa watumishi linaathiri utendaji kazi wa mahakama ya Tanzania. Kwa sasa mahakama ya Tanzania ina watumishi 5835. Watumishi 5835. Wakati mahitaji halisi ni watumishi 10,350. Mahitaji halisi ni watumishi 10,350. Kwa hiyo ni kama tuna nusu ya mahitaji halisi. Lakini jambo hili Limewasilishwa serikalini na linafanyiwa kazi. Sasa wakati serikali ikifanyia kazi suala hili, Mahakama ya Tanzania yenyewe imechukua hatua ya kukabili upungufu huu kwa kupanua wigo wa matumizi ya TEHAMA. Na ufanisi wa mahakama pamoja na upungufu umekuwa hauathiriki sana kwa vile TEHAMA inatuwezesha kukabili upungufu huu. Tatizo jingine lililojitokeza ni tatizo la ucheleweshaji wa usikilizwaji na utoaji wa maamuzi katika mashauri mahakamani. Sasa hili ni tatizo, tumepiga hatua kubwa kwenye kuongeza kasi ya usikilizwaji na utoaji wa maamuzi wa mashauri mahakamani, lakini bado hili ni tatizo ambalo hatujaliondosha kabisa. Sasa baada ya kutambua changamoto hii, tume imeagiza mahakimu na watendaji wa mahakama katika hii mikoa mitatu, lakini pia katika taifa letu lote la Tanzania, wafanye kila linalowezekana ili shauri lisichelewe mahakamani bila sababu. Aidha, tume imeonelea kuwa wadau ambao tumekutana nao ni vyema wakatafakari vizuri ili shauri linavyofikishwa mahakamani upelelezi uwe umekamilika, na tumekubaliana na tukashauriana kwamba wanaoleta mashauri mahakamani wasilete shauri kwa nia ya kuliegesha mahakamani ili kusubiri upelelezi ufanyike. Kwenye mashauri ya jinai madogo yasiyokuwa kwa mfano ya mauaji, shauri liletwe mahakamani na upelelezi huo umekamilika, ili likifika mahakama zetu zianze kuyashughulikia pasipo uchelewaji. Na lingine ambalo limejitokeza katika ziara yetu ni upungufu wa majengo ya mahakama na uchakavu wa baadhi ya miundombinu. Sasa ni kweli mahakama ya Tanzania ina mahitaji makubwa sana ya miundombinu, na ni vyema umma wa Tanzania ukatambua kwamba mahakama yenyewe kama mahakama, lakini mahakama pamoja na mihimili mingine ya nchi yetu, yani muhimili wa serikali kuhusu utendaji pamoja na bunge letu, wanatambua changamoto hii ya upungufu wa majengo ya mahakama na uchakavu wa baadhi ya miundombinu yetu. Sasa suala hili serikali inalifahamu na serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa kuisaidia mahakama kuweza kukabili changamoto hii. Kwa mfano, serikali imewezesha mahakama, imeanza ujenzi wa makao makuu yake kule Dodoma, na makao makuu hayo yatakamilika tarehe 29 Desemba mwaka huu 2022, jengo ambalo litakuwa limegharimu kiasi kikubwa cha fedha, shilingi bilioni 129.7. Sasa pamoja na ujenzi wa hayo makao makuu, kuna miradi mingine ya ujenzi inaendelea nchini, lakini pia tukumbuke tu mwaka jana Mahakama ya Tanzania ilikamilisha ujenzi wa vituo 6 jumuishi kwa gharama ya shilingi bilioni 50.45, na ujenzi wa vituo hivi umekamilika 100%. Moja ya vituo hivyo jumuishi 6 ni kile cha Morogoro ambacho tulipata fursa ya kukitembelea na tumeridhika na jinsi kilivyojengwa na jinsi ambavyo kinatoa huduma iliyokusudiwa. Tunatambua pia serikali imeiwezesha mahakama mazungumzo yanaendelea ili serikali ikamilishe taratibu za kuiwezesha mahakama kujenga vituo vingine jumuishi 9.
Na mahakama za ngazi za chini zaidi ya 60 kuanzia mwaka ujao wa fedha. Kwa hiyo kwa kifupi tu ningeweza kuongea zaidi, kwa kifupi tu inaonyesha kwamba tume kama sehemu tume ya utumishi wa mahakama, lakini mahakama ya Tanzania na serikali yote kwa ujumla wanaitambua hii changamoto ya upungufu wa majengo, lakini pia hatua zinachukuliwa kuikabili hii changamoto kama nilivyoeleza. Sasa katika ziara yake pia tume imetoa ushauri kwa wadau, na katika ushauri tuliotoa tumesisitiza mambo kadhaa, ni mambo kama 9. Suala la kwanza tumesisitiza kwamba suala la utoaji haki lina uhusiano mkubwa na usalama wa taifa. Usalama wa taifa letu unatokana na jinsi ambavyo mfumo wetu wa utoaji haki ulivyo na unavyofanya kazi. Na ni kweli inaelezwa mara kwa mara kwamba haki huinua taifa. Sasa kwa vile suala la utoaji haki lina uhusiano mkubwa sana na usalama wa taifa, basi tumeomba kwamba tumewaeleza wadau katika ngazi ya wilaya, mkoa na taifa kwamba suala hili la utoaji haki lipewe uzito unaostahili. Mbili, tumeeleza kwamba kwa kuwa majukumu ya hizi kamati, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, yani wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya, kwa vile majukumu haya ya kamati za maadili ambazo zinasimamiwa na wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama wa mikoa na wilaya ambao ni mkuu wa mkoa na wakuu wake wa wilaya, basi shughuli za kamati ni vyema zikatengewa fedha. Na hivyo tunaomba maafisa masuuli ambao mkoani ni katibu tawala wa mkoa, lakini katika ngazi ya wilaya ni mkurugenzi wa halmashauri, tunawaomba hawa maafisa masuuli wazingatie kazi za kamati za maadili ile ya mkoa na zile za wilaya, na hivyo kutenga bajeti ya kugharamia majukumu ya kamati hizo za maadili. Jambo hili ni vyema likazingatiwa wakati wa kutayarisha bajeti. Waandishi wa habari, tungependa tuwaombe makatibu wakuu husika wa wizara, wa ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sasa ni Profesa Riziki Shemdoe, na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango kwa sasa ni Bwana Emmanuel Tutuba, kuwezesha halmashauri na mikoa kupitisha bajeti yao kwa ajili ya jukumu hili muhimu. Jukumu la tume, kwa sababu kama suala la bajeti likitengewa bajeti, suala la gharama za kamati hizi zikitengewa bajeti katika ngazi za wilaya na ngazi ya mkoa kama tulivyoshauri, tume itabakia tu na jukumu ambalo ni la kufanya ufuatiliaji na kufanya tathmini ya kazi za hizo kamati. Yaani sisi kamati zikiwezeshwa, sisi tutakachokuwa tunafanya ni monitoring and evaluation. Tutakuwa tunafanya tathmini na kufuatilia kazi za kamati. Jambo la tatu, hili ni kwa wananchi kwa ujumla. Wananchi tunawashauri wajitahidi kupata elimu kuhusu taratibu mbalimbali za kimahakama, hasa kwa kutumia mifumo yetu ya mrejesho ambayo tayari nimeshaieleza. Kwa mfano, nimezungumzia ule mfumo wa call center. Mwananchi akihitaji kujua taratibu za ufunguaji shauri labda la mirathi, anaweza akatumia huu mfumo wetu wa call center ambao kama nilivyosema, toka kituo kifunguliwe hakijafungwa, kinafanya kazi masaa 24. Na nichukue fursa hii tena kurudia ile namba Namba ya simu ni 0752 500 400. Jambo la nne nalo ni la kukumbushana kwa sababu ni suala la kisheria. Ni vyema sheria ya kuweka watu ndani masaa 48 isitumike vibaya, kwani imeonekana kuwa kero kwa wananchi kwa baadhi ya maeneo. Hili tunalisema kwa sababu katika vikao vyetu vya Pwani, Morogoro na hapa Tanga limejitokeza. Kwa sababu ni suala la kisheria, tushauri viongozi husika wafuate taratibu zinazohusika katika kutumia mamlaka yao kuhusiana na kuweka watu ndani katika masaa 48. Tumezingatia kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga jana alizungumzia eneo hili na kuwaasa wakuu wake wa wilaya kuzingatia sheria inayoongoza mamlaka yao haya ambayo nimeyataja. Suala la tano pia tunawaasa wananchi walio mikoa tulioitembelea, lakini Watanzania wote kwa ujumla waepuke kujichukulia sheria mkononi. Wahakikishe wanafuata sheria, kanuni na taratibu. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia inayofuata utawala wa sheria. Kwa hiyo hakuna fursa ya mwananchi kujichukulia sheria mkononi. La sita, jitihada za dhati ziendelee kuwepo ili kwamba haki itolewe kwa wakati na bila upendeleo na bila aina yoyote ya rushwa. Kwa hiyo hata watumishi wetu wa mahakama tuliokutana nao tumesisitiza hilo. Kwa upande wa mahakimu tumesisitiza kwamba wasikubali kwenda kinyume cha viapo vyao. Lakini kwa wananchi tunasema nini? Kwa wananchi tunasema mwananchi yoyote ukiombwa rushwa, toa taarifa kwenye kituo chetu cha kupokea malalamiko. Ukiwasiliana na kile kituo ambacho nimesema hakifungwi, kiko wazi masaa 24. Kama umeombwa rushwa, wasilisha lalamiko lako kupitia kwenye kituo chetu, namba ile ile 0752 500 400. Lakini pia kuna chombo maalum kinachohusika na kupambana na kuzuia rushwa ambacho ni TAKUKURU. Kwa hiyo mwananchi akiombwa rushwa katika viunga vya mahakama au ili apewe nakala ya hukumu au jambo lake, suala lake mahakamani litolewe uamuzi mzuri, ana wajibu wa kutoa ripoti ama kwetu au kwa TAKUKURU. Jambo la saba, tungependa pia kutoa rai kwa wananchi wanaotumia huduma zetu za mahakama kwamba sio masuala yote yanapaswa kufikishwa mahakamani. Kuna baadhi ya masuala au migogoro ambayo haihitaji kufikishwa mahakamani. Sasa tulikuwa tunashauri ile migogoro ambayo inaweza ikamalizika kwa ngazi ya usuluhishi, ni vizuri ifikishwe kwenye ngazi hiyo ya usuluhishi, hata kama ni ngazi ya usuluhishi katika familia. Kwa hiyo tunatoa hiyo rai, lakini pia tumezingatia kwamba sisi maboresho yanaendelea, lakini pia tuna changamoto ya watumishi. Hali yetu ya changamoto ya watumishi pia inakumbana na wadau wenzetu katika mnyororo wa utoaji haki. Kwa hiyo tunatoa rai, tunaomba ombi maalum serikalini ili ione uwezekano wa kuongeza watumishi kwenye wadau wote wanaohusika katika mnyororo wa utoaji haki. Hapa tuna maana sisi mahakama tunaomba tupewe fursa ya kuajiri, lakini pia tunawaombea wadau wenzetu ambao ni Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka.
Inawezekana kuna wadau wengine wana mahitaji kama hayo, kama ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na ofisi ya wakili mkuu. Nao ombi letu ni kwamba wafikiriwe ili hii changamoto ya ufinyu au kutokuwa na watumishi rasilimali watu inayokidhi mahitaji basi itatuliwe. Mwisho kabisa, kwa kuzingatia kwamba suala la utoaji haki ni suala la usalama wa taifa, basi tungependa kusema kwamba ni vyema sana wenye viti wa ulinzi na usalama wa mikoa na wilaya, yaani wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, basi waendelee kutoa uzito unaostahili kwenye suala la utoaji haki. Katika mikutano tuliyofanya mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro na sasa Tanga, tumefurahi kuona wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya katika hayo maeneo tuliyotembelea kwamba wametupa ushirikiano unaostahili na wameonyesha kutambua wajibu wao wa kuisaidia mahakama ya Tanzania iweze kutoa huduma zake kwa viwango vinavyostahili na pia kusimamia zile kamati za maadili. Tunawapongeza sana kwa hilo na tunatambua wataendelea kushirikiana nasi kwa vile wanatambua kwamba utoaji haki ni suala la usalama wa taifa na pia ni suala linalochangia maendeleo ya nchi ili tuweze kufikia ile dira yetu ya mwaka 2020, dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Mwisho sasa naomba nitoe shukrani. Tunachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ushirikiano wake na msukumo wa dhati wa kuiwezesha Mahakama ya Tanzania kuendelea kupata rasilimali watu na rasilimali fedha. Tunawashukuru sana wakuu wa mikoa ya Pwani, Morogoro na Tanga na wakuu wa mikoa mingine yote kwa ujumla.